Lile sakata la Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji kutokea Yanga Sport Club, basi limeendelea kushika hatamu, limeendelea kubreak internet, limeendelea kubreak vichwa vya habari mbalimbali, hususan mara baada ya kufanya mahojiano na Saleh Ali Jembe, ambapo basi aliweza kufunguka mengi. Kama ambavyo tunajua, Yanga wamesema na wanaendelea kusema kwamba wamemwongezea mkataba Bernard Morrison wa miaka 2, lakini kupitia interview aliyofanya Morrison siku ya jana ameweza kufunguka na kusema kwamba basi yeye hajaongeza mkataba na mkataba wake unaisha mwezi unaokuja. Of course ni patamu hapa, mchezaji anasema yake, lakini uongozi wa klabu husika unasema yake. Hii hapa ni Dream Online TV. Yote hayo makali unayapata na tunakusogezea kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Naitwa Rehema Kavisha ambaye nitakuletea ama nitakusawazishia mambo kuhusiana na mkanganyiko huu hapa wa Bernard Morrison pamoja na Yanga, lakini pia nikukumbushe tu nikwambie kwamba Morrison ameweza kupigwa ama kukatwa mshahara kwa kile ambacho kimeonekana amekiuka masharti kwa kuweza kufanya mahojiano na mwandishi wa habari akiwa kambini bila ruhusa ya uongozi husika. Lakini pia nipende kutambua uwepo wa wanafamilia wa Dream Online TV ambao mnaendelea kuwa bega kwa bega na sisi. Elias Nyondo, shukrani kwako. Joyce Mkinga, shukrani kwako. Hamisi Mhidini, shukrani kwako. Irene Kithojo, shukrani kwako. Celestina Onditi, Godfrey Ali, Emmanuel Nzala, Octavian France na wengine wengi bana, mimi nipende kuwashukuru, sitaweza kuwataja lakini tunatambua wote, tunatambua uwepo wenu ndani ya Dream Online TV. Basi ndo kama hivyo nilivyokuambia kuhusiana na sakata hilo la Bernard Morrison, ambapo basi tunajua mara ya kwanza kabisa Morrison alisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili lililofunguliwa basi mwezi Agosti, lililofunguliwa I mean mwezi Disemba mpaka Januari mwaka huu, lakini aliposajiliwa alisajiliwa kwa mkataba wa miezi 6 na alipo wania tu kuingia hapo Yanga basi alifanya makali, ukubwa wake ulionekana, japokuwa tunajua kuna mautani hapa na pale, lakini mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Bernard Morrison ni mchezaji mzuri, ambapo basi akaanza kuhusishwa kutua Msimbazi, na pale Jangwani wakajiongeza wakasema wamemwongezea mkataba Bernard Morrison, kwa hivyo bado ni mali halali ya klabu ya Yanga. Lakini zikija tena tetesi za hapa na pale tulikusogeza kupitia hapa hapa, Morrison alisema kwamba kuna kigogo kutokea Simba ambaye yeye alimuita kwamba ni rais wa Msimbazi, alikuja akampa akatoa dola 23,000, wakagawana na mambo mengine kama hayo. Ehe, lakini stori hizo zimeibuka na mpaka sasa hivi imeishia hewani hewani. Asipata kujua kauli ile ilikuwa ni ya kweli ama haikuwa ni ya kweli. Tukapata kuona Morrison akuweza kuungana na timu kuelekea Dodoma na vitu vingine kama hivyo vikaendelea. Japokuwa sasa hivi amekwisha kuomba radhi na amesha join na wachezaji wenzake, na leo basi tutamshuhudia kunako game yao dhidi ya Namungo. Sasa mara baada ya kufanya mahojiano, Morrison amesema kwamba yeye binafsi hajasaini mkataba na Yanga. Mkataba wake ni ule ule wa miezi 6 ambao unaisha mwezi ujao, yaani mwezi wa saba. Lakini pia hafurahi, anaipenda Yanga lakini hafurahishwi na mambo ambayo yanaendelea Yanga. Kwa hivyo hayupo comfortable anapokuwa Yanga, japokuwa anaipenda sana timu ya Yanga, lakini kwa maslahi ya mchezaji hajafurahishwa na mwenendo ambao unaendelea Yanga, yani huduma za Yanga bado hazijaweza kumfurahisha. Kwa hivyo chochote kinawezekana, lakini tunapata mkanganyiko, hii imekaa vipi, ambapo wanatuambia kwamba Morrison ana mkataba wa miaka 2 huku yeye anakiri kwamba hana mkataba wala hajasaini. Sasa mkweli ni yupi? Basi pia Yanga kupitia ukurasa wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook wameweza kuposti barua ama kutupostia taarifa kwa umma ikielekeza mambo kadha wa kadha, lakini pia utapata kumsikia Bwana Hersi kutokea GSM ambapo hawa ni wadhamini wakuu wanaohusika na Yanga kwa msimu huu, ambapo utapata kusikia sauti yake kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini wacha kwanza nikakusomea taarifa ambayo Yanga wameweza kuitoa kuhusiana na Bernard Morrison mkataba wake umekaa vipi, lakini pia kumpiga faini na vitu vingine kama hivyo. Mimi nitaenda kunukuu kile ambacho kimeandikwa. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kutoa ufafanuzi juu ya swala la mkataba wake na mchezaji Bernard Morrison. Klabu iliingia mkataba na mchezaji huyo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2020 wa kuitumikia klabu mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2020 kwa kuwa na makubaliano na mchezaji kwamba endapo klabu itaridhishwa na kiwango chake mkataba utaongezwa. Baada ya kuridhishwa na kiwango chake tarehe 20 mwezi wa tatu 2020, klabu kwa kuzingatia maslahi binafsi ya mchezaji huyo waliingia makubaliano ya kuongeza mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2022. Baada ya kuongezwa kwa mkataba, klabu iliusajili mkataba huo kwenye mifumo ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ili mkataba huo utambulike rasmi kama ilivyo mikataba ya wachezaji wengine. Kwa kufanya hivyo, uongozi wa klabu unauhakikishia umma kwamba mchezaji Bernard Morrison ni mchezaji wetu halali mpaka tarehe 14 mwezi wa saba 2022, na endapo kuna klabu yoyote kutoka mahali popote inamhitaji basi ifuate sheria na taratibu za kuomba huduma ya mchezaji huyo. Aidha, klabu imesikitishwa na kitendo cha mchezaji huyo kuitisha na kufanya mahojiano na chombo cha habari bila kufuata utaratibu uliowekwa na klabu, na kwa kuwa mchezaji huyo alishaelezwa taratibu zote za klabu na ameamua kukiuka taratibu hizo akiwa na nia ovu, klabu imempa adhabu ya kukatwa shilingi 1,500,000 kwenye mshahara wake kwa mujibu wa kanuni na taarifa za klabu kwa kuifanyia hujuma na kuitisha chombo cha habari kambini bila ruhusa ya uongozi saa chache kabla ya kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo FC. Kupitia taarifa hii, uongozi unawakumbusha wachezaji wote na umma kwa ujumla kwamba hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya klabu na hautavumilia kitendo chochote cha uovu wa nidhamu cha mchezaji yoyote. Imetolewa na wakili Simon Patrick Kaim, katibu mkuu. Hivyo ndo ilivyo na ndo mambo ambavyo yanaenda. Kwa hivyo Yanga uongozi unasema kwamba wamemuongezea mkataba mpaka tarehe 14 mwezi wa saba mwaka 2022, huko Bernard Morrison anasema mkataba wake unaisha tarehe 14 mwezi wa saba mwaka 2020. Utapata pia kumsikiliza Bwana Hersi ambaye basi atazungumzia na yeye pia ana uongozi wake, atazungumzia kuhusiana na sakata hilo kwa kuwa yeye ndiye aliyefanya kumalizana na mchezaji huyo. Kwa hivyo yeye utamsikia binafsi akizungumza kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Lakini pia nikuambie tu Shafii Dauda ni mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anaaminika kwa kiwango kikubwa sana. Na huwa anatoaga habari zake and then anapotea na wenyewe mtalalamika huko, lakini mwisho wa siku kweli utakuja kubainika. Ameposti picha ya Bernard Morrison akiwa amevalia jezi ya Simba, japokuwa ni editing, lakini lisemwalo lipo kama alipo lipo laja. Ameweza kuposti picha hiyo kisha akaweka emoji ya kama anajiuliza fulani hivi, imekaa vipi? Of course mimi ni queen ama sport lady Ray Kavishe kutokea hapo hapa ndani ya Dream Online TV. Nikwambie tu endelea kutufuatilia, lakini nakuacha na sauti ya Bwana Hersi kutokea GSM ambapo naye amefunguka, ambayo nimeweza kukusomea kupitia barua ambayo imeweza kuwekwa na Yanga. Dream Online TV tunakuambia kwamba tunakupenda. Hebu kamsikilize huyu hapa Bwana Hersi, lakini pia usisahau kutufuatilia. Tutakuwa live kabisa na mechi ya Mbeya City pamoja na Simba, lakini pia tutakuwa live kabisa na mechi ya Yanga pamoja na Namungo. Kaa stay tuned na sisi. Huyu hapo ni Bwana Hersi kutokea GSM.
Eh?
Yeah.
Hersi Said, Tuko naye kwenye line hapa.
Yeah, ndio. Ndio.
Anacheka wewe.
Mkataba nafikiri katika hali ya kawaida huko klabuni kwa Yanga, mchezaji ameusaini mbele yangu na mbele ya mwanasheria wa Yanga, sawa bana, 2 years extension mbele ya macho yangu.
Ndio.
Nikisema mbele ya macho yangu nafikiri unanielewa, sio kwa kuhadithiwa.
Ndio.
Sisi kama GSM tulishiriki katika kunegotiate naye makubaliano mapya na yalifanyika mbele ya macho yangu na mimi niliyafanya hayo majadiliano, tukafunga mjadala. Baada ya hapo mwanasheria wa Yanga akaja akasaini mkataba mbele yake, na huo mkataba umesajiliwa TFF, sawa?
Sasa mbona ana ndio.
Na mkataba huo umesajiliwa FIFA, kwa maana ya kwamba kuna system ambayo ina update mikataba ya wachezaji ambao wamefanya extension.
Sasa hii anayojiwa na kuzungumza kwamba yeye mkataba hana wa miaka miwili inatoka wapi?
Hilo halina mjadala. Kitu ambacho naweza nikakizungumza Maulid kwenye muktadha huo, mchezaji ameonyesha baada ya kusaini mkataba wetu ameendelea kupata ofa nyingine kutoka maeneo mengine, sawa?
Ndio.
Na katika ofa hizi anazozipata inaonekana ni bora au ni kubwa zaidi kuliko ile ambayo ameshaisaini na klabu ya Yanga. Kwa hiyo alinifuata on a separate note akaniambia, bosi, na kuomba kama kuna uwezekano tuvunje ule mkataba wa nyuma ili mimi niende kwenye hizi timu ambazo zimeonyesha kunipa pesa nyingi zaidi ya nyie mnayonipa, sawa?
Ndio.
Kwa hivyo na majibu yakawa very straightforward, wewe umeshaingia mkataba na Yanga na una mkataba wa miaka miwili, unachokiomba cha kuvunja mkataba hakiwezi kufanywa hivyo kama unavyotaka wewe.
Subiri.
Kinachohitajika, hizo timu ambazo zinaonyesha interest na wewe ziende kwenye klabu ya Yanga kwa ajili ya kupata mahitaji sahihi ya klabu ya Yanga ambayo ina mkataba na wewe. Hatuwezi tu kuvunja ule mkataba kwa sababu kuna mtu amekuja anataka kukwambia anakupa dola 15,000 mshahara au dola 15,000, 10,000 au 15,000 mshahara, basi sisi tuvunje kwa sababu labda mshahara tuliokuwa tunakupa sisi labda ni mdogo chini ya hapo. Kwa hiyo maslahi yako ni sawa, ni muhimu, lakini umesha saini mkataba wa miaka miwili. Kwa hivyo kama kuna timu inakuhitaji, hiyo timu sasa hivi wewe huna mamlaka ya kuzungumza nayo, mamlaka wanayo klabu ya Yanga. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huyu mchezaji anajaribu kukiweka sasa hivi kwamba sasa mimi nina interest, kuna klabu nyingine zina interest na mimi ambazo zinanilipa vizuri zaidi. Sisi kama Yanga lazima tusimamie haki yetu ya kimsingi ya kwamba mchezaji amesha saini mkataba na mamlaka ya kudiscuss mkataba na mtu mwingine yatafanyika ndani ya klabu ya Yanga, sio mchezaji tena. Kwa hapo ndio hiyo, nafikiri hali hiyo ndio inampelekea huyu mchezaji kuonyesha kwamba hali ya kibinadamu ya tamaa ya kwamba sasa alichokisaini mwanzo na sasa hivi watu wanachomwahidi ni kikubwa zaidi. Aje mtu yeyote, hakuna mchezaji muhimu kwenye klabu zaidi ya klabu yenyewe. Klabu ndio muhimu. Kwa kama kuna mchezaji anaweza akawa na interest ya kwenda sehemu nyingine, hakuna mtu anamzuia, lakini zifuatwe taratibu sahihi za kwamba hawa wanaomhitaji wasimconvince yule mchezaji pembeni huku akaleta vurugu. Maulid, nitakwambia kitu kimoja, nafikiri watu wanapaswa kukielewa, sawa?
Ndio.
Mchezaji huyu ameanza kuonyesha hizi misbehavior muda mrefu, sio leo, sawa? Tukumbuke baada ya mechi ya majaribio na wale Navy, si ndivyo?
Ndio.
Transcamp wale, sawa?
Ndio.
Baada ya mechi hiyo tumecheza mechi nyingine mbili za majaribio ikiwemo mechi na KMC. Nafikiri wewe ni shahidi, yule mchezaji hakuja kwenye mechi, sawa?
Ndio.
Na baada ya hapo timu ikaingia kambini, mchezaji hakuja kambini. Na baada ya hapo timu ikatakiwa kusafiri kwenda Shinyanga, mchezaji hakusafiri na wenzake. Na baada ya hapo ikafanyika taratibu ya ziada kuhakikisha kwamba mchezaji anakwenda na timu Shinyanga kwa kumkatia ndege, na alimwahidi mwalimu kwamba atakwenda na bado hakutokea, sawa? Kwa hizi misbehavior sisi kama viongozi wa Yanga hatuwezi kuzivumilia. Na sasa jana amekwenda kuita press na kuita waandishi wa habari kwenye klabu ya Yanga siku moja kabla ya mechi na Namungo, ambayo kwetu mechi ni muhimu sana. Hii ni uvunjifu wa taratibu za kimkataba na uvunjifu wa taratibu za kisheria. Mchezaji anaitisha vipi press kwenye kambi ya timu bila hata kupata ridhaa ya klabu? Kwa hizi misbehavior hatupasi kuzivumilia kwa sababu eti kuna mchezaji tu alifunga goli dhidi ya timu nyingine. Haiwezekani. Lazima misingi ya haki isimamiwe, na sisi tuna haki na huyo mchezaji amesaini mkataba wa miaka miwili, na huo mkataba Maulid uko TFF. Tumeshawaandikia barua TFF kutambulisha kwamba tumeextend mkataba, tumeshawaandikia FIFA na FIFA wameacknowledge kwamba wamepata mkataba huo. Sasa yeyote ambaye anahisi ana mamlaka zaidi ya mkataba huo, tukutane naye kwenye haki.
Mmemsikia Engineer Hersi, yeyote ambaye